Kikao chetu cha siku ya leo na kesho ni cha siku mbili. Tunazungumzia mafanikio makubwa ambayo serikali yetu imefanya. Wote ni mashahidi kwamba serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza ya kutosha kwenye sekta ya afya. Miundombinu kwenye sekta ya afya iko sehemu zote nchini. Hospitali, mmesikia nikitaja idadi za hospitali tulizojenga tu mwaka jana, za kanda, lakini za mikoa, lakini vile vile vituo vya afya, zahanati, kila mahali. Kwa jambo kubwa ambalo serikali inafanya ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana. Upatikanaji wa huduma za afya ndio jambo ambalo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya, na ndio maana imewekeza ya kutosha kwenye sekta ya afya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana sehemu zote nchini. Lakini tunaelewa kwamba ili huduma hizi ziweze kuendelea kufanyika vizuri, tunalo jukumu kama wadau wa sekta ya afya, tukiongoza sisi serikali kwa kutoa mwongozo na sera sahihi, tunalo jukumu kuhakikisha watendaji wetu, madaktari, wauguzi, watu wa maabara na wengine wote wanao ujuzi, wanao weledi wa kutosha. Sasa sio kwamba kuna shida, hakuna shida, lakini ni jukumu letu kutathmini kila wakati tuko vipi. Yale mazuri tunayaendeleza. Pale ambapo tunaona kwamba kuna gap au kuna upungufu, tunakubaliana kama wadau hapa, tunafanyaje kuziba upungufu. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini vile vile kuna jambo ambalo tumelifanya katika kujenga utayari wa nchi yetu kukabiliana na magonjwa yeyote. Sasa hivi tunakuja na program ya Community Health Workers. Hawa ni wafanyakazi ambao sio wafanyakazi moja kwa moja, itakuwa ni watu wa kujitolea. Watakuwepo kwenye vijiji, watakuwepo kwenye mitaa, kuona nini kinaendelea katika jamii yao, yale ambayo wanaweza kama jamii kushughulikia ili kuimarisha afya, basi hawa watakuwa ni chachu ya kuhamasisha jamii kushughulikia changamoto zilizopo. Lakini yale ambayo yanatakiwa pia kutoa taarifa kwa taasisi mbalimbali, kama ni serikali kwenye ngazi mbalimbali, including serikali ya kijiji, serikali za mitaa, mpaka huko juu, basi waweze kutoa taarifa. Kwa hiyo hawa itakuwa ni macho, lakini vile ni mikono ya sekta ya afya katika ngazi ya chini kabisa. Na ni watu kutoka kwenye jamii, watakao huko kwenye jamii, ni wanajamii wenyewe, tunawapata huko kwenye jamii. Kazi yetu ilikuwa ni kuwajengea uwezo ili waweze kuwa ni mikono, lakini pia macho ya sekta ya afya kwenye maeneo ambako wapo.